Leo hapa tutakabidhi pikipiki hizi 77. Pikipiki hizi 77 tunataka kwenda kuona mabadiliko ya kimaendeleo na kiuwajibikaji, na tuweze kuona utofauti kabla ya kutokuwa na hizi pikipiki na baada ya kukabidhiwa pikipiki. Pikipiki hizi ni vitendea kazi. Tusije tukaona baada ya kupata pikipiki hizi ndiyo imekuwa sababu ya kutokukaa katika vituo vyetu vya kazi muda wote tuko makao makuu. Tunataka kwenda kuona tija ambayo Mheshimiwa Rais ameiona wakati anaamua kuleta pikipiki hizi. Tija hiyo inaonekana kwetu, lakini pia inaonekana kwa wakulima katika wilaya hii kwamba hali zao zinakwenda kuimarika, lakini pia tunakwenda kutatua changamoto zao. Tunatarajia zitakwenda kutunzwa la kwanza, lakini pia zitatumika katika kazi iliyopangwa. Nataka kuona wakulima wa korosho, wakulima wa ufuta wanafatwa katika mashamba yao kuweza kutatuliwa changamoto zao, na sio tena kuja kwa mkuu wa wilaya kuja kueleza changamoto zao, kwa sababu tayari tuna nyenzo za kuwafata walipo, tayari tuna nyenzo za kuwawezesha waweze kuingia katika shughuli zao za kiuchumi vizuri. Mama Samia oye! Oye! Pikipiki hizi ni mali ya serikali, zikatumike kwa utaratibu wa serikali ambao mtaelekezwa. Nataka Mheshimiwa Rais aone utofauti kabla ya kuwa na pikipiki hizi na baada ya kuwa na pikipiki hizi. Nataka tumuonyeshe Mheshimiwa Rais kwa vitendo utofauti wa bajeti ilivyokuwa bilioni 200 na sasa hivi ambavyo tuna bajeti ya bilioni 700. Ni lazima tuweze kumuonyesha kwa vitendo utofauti huo, kwa sababu na sisi amethamini na ameona zile changamoto ambazo huwa tunampelekea amezifanyia kazi haraka. Sasa na sisi tuweze kuhakikisha kwamba yote ambayo tunaletewa yanazaa matunda na si vinginevyo.
Nikuombe mkurugenzi kupitia idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, muwatengee bajeti ya kuhakikisha kwamba hizi haziwi dormant, kwa maana wakati wote ziwe zinafanya kazi. Sitafurahia baada ya miezi mitatu minne zinajaa ofisi ya kata, ofisi ya vijiji kwamba pikipiki zimekuwa mbovu, pikipiki hazina mafuta. Haitakuwa sahihi, hatutamtendea haki Mheshimiwa Rais. Ametuletea pikipiki, mafuta tena tuletee, hiyo haiwezekani. Mkurugenzi, jipangeni na timu yenu, muhakikishe kwamba hizi pikipiki zinakuwa katika mikono salama, zinatoa huduma aliyoikusudia Mheshimiwa Rais na timu yake. Ni waase wale wafaidika. Umepewa pikipiki kwa ajili ya shughuli ya huduma unayoisimamia, iwe kilimo, iwe mifugo, iwe uvuvi. Mkazitunze, matengenezo madogo madogo basi, kwa sababu kuna benefit nikaende nayo naipata, isilale tena kwa sababu tube imekufa, unasota kwa mkurugenzi mwezi wa tatu, mwezi wa nne, eti kwa sababu pikipiki haina tube imekufa, mafuta hata lita moja huna, lakini pia nawe unaitumia. Tusaidiane kuitunza hichi chombo ili kikunufaishe wewe, pia kiwanufaishe wananchi, halmashauri ikiwemo.
Ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuijali Wizara ya Kilimo na kuipatia fedha kwa ajili ya kuweza kuwezesha wataalamu wa kilimo na mifugo na uvuvi wilaya ya Mkuranga kupatiwa vitendea kazi. Vitendea kazi hivi tulivyogaiwa na Wizara ya Kilimo, ambapo wamewezeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, vitawezesha wataalamu kuwafikia wakulima mmoja mmoja ili kutatua changamoto za wakulima, hususan katika wilaya yetu ya Mkuranga kwenye zao la kimkakati korosho, na tunaenda kuongeza zao la kimkakati lingine la mkonge. Baada ya kupatiwa vitendea kazi, zao la korosho litakwenda kuwa juu na zao la mkonge litafuatia. Rai yangu wataalamu wa kilimo tuliowapatia vitendea kazi hivi kwenda kuvitunza, kufanyia kazi maalum ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza ili kukuza uchumi wa kila Mtanzania na kuweza kuwezesha pato la Mtanzania kupitia kilimo.
Kilimo wa kata ya Dondo.
Kama tulivyoshuhudia leo zoezi la ugawaji wa pikipiki, tumepatiwa pikipiki ambazo kwa kweli tulikuwa tunazihitaji kama wataalamu. Pikipiki hizi kama tulivyopewa maelekezo kutoka kwa wakuu wetu, tutaenda kuzitunza kwa sababu ndio ilikuwa hitaji letu. Kwa hiyo naamini kila mmoja wetu aliyopewa pikipiki ataenda kuitunza kwa sababu inatusaidia sisi wenyewe kwenye kufanya majukumu yetu ya kila siku ya kuwatumikia wakulima wetu kule kwenye maeneo yetu, hasa kwenye ngazi ya vitongoji na ngazi ya vijiji.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakutana nayo kabla ya kukabidhiwa pikipiki ni namna ya kuwafikia wakulima. Tulikuwa tunachelewesha kuwapa huduma wakulima kutokana na kwamba tulikuwa hatuna usafiri. Mkulima anaweza akakuhitaji kwa wakati huo, wewe ukawa huna namna ya kumfikia. Lakini kwa kuwa tumepata hizi pikipiki, tuna uhakika tutafanya kazi vizuri na kuwafikia wakulima kwa wakati sahihi.
Mabadiliko ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga. Vigelegele na makofi mengi mengi. Asante.